Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Donald Trump wamepanga kufanya mazungumzo makubwa kuhusu kutatua mzozo wa Ukraine huko Anchorage, Alaska. Mazungumzo hayo yanatarajiwa kuanza katika kituo cha pamoja cha Elmendorf-Richardson Ijumaa saa 2 usiku. Yatakuwa na lengo kuu la kutafuta ufumbuzi wa mzozo wa Ukraine. Kulingana na Moscow, amani na usalama duniani pamoja na kuendelea kwa ushirikiano wa pande mbili katika uchumi na biashara pia vitakuwa kwenye ajenda. Mbali na Putin, ujumbe wa Urusi unajumuisha waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov, waziri wa ulinzi Andrei Belousov, waziri wa fedha Anton Siluanov, ofisa wa Kremlin Yuri Ushakov na mwakilishi wa urais kuhusu uchumi Kirill Dmitriev, ambaye amekuwa mtu muhimu katika mchakato wa kutatua mzozo wa Ukraine. Marekani bado haijathibitisha muundo wa uwakilishi wake, ingawa mbali na Trump inatarajiwa kuwakilishwa na makamu wa rais JD Vance, waziri wa mambo ya nje Marco Rubio, mwakilishi maalum wa Ukraini na Mashariki ya Kati Steve Witkoff na waziri wa ulinzi Pete Hegseth. Kabla ya mazungumzo, Urusi ilisema ina msimamo wazi na ulioeleweka pamoja na hoja za kuwasilisha kwa upande wa Marekani. Trump ameuelezea mkutano huo kama kikao cha kujua, akikadiria kuwa kuna asilimia 25 ya uwezekano wa kushindikana. Rais wa Marekani amependekeza kuwa mazungumzo yanaweza kuangazia mkataba wa kubadilishana ardhi kati ya Urusi na Ukraine. Urusi inasisitiza kuwa haitakabidhi Crimea, Donetsk, Luhansk, Kherson na maeneo ya Zaporizhia ambayo yalijiunga na nchi hiyo katika kura za maoni za umma mnamo mwaka 2014 na 2022. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.